Tunakuja kwa Simba Sports Club. Simba wamefanya kitu kizuri sana, wametangaza training camp mapema Uturuki. Sasa watu wengi ukipita kwenye mitandao ya kijamii wanahoji, of course hata Ahmed Ally amezungumzia kwa nini wameenda Uturuki, lakini baada ya watu wamewahoji sana, kwa nini mmeenda Uturuki, kwa nini, kuna nini? Mimi nikaona kwa faida ya wanafamilia wa XXL
Uturuki kibongobongo imekuwa maarufu sana.
noma big time, na imekuwa maarufu sana kwa kuanzia kwanza massage manini hizo, sijui ukaenda kaongeza hiki ukapunguza hiki, nguo sijui na vitu kama hivyo.
Mambo ya surgery.
Sasa mimi nikajaribu kuleta kwa karibu, tunaposikia Manchester United wameenda zao Malaysia, au tunaposikia Arsenal wameenda Japan, wamesafiri miles huko, kwa nini wanafata vitu gani? Kuna vitu viwili of course. Cha kwanza ni biashara, nasema business wise. Yaani mimi ni Manchester, nimeingia mkataba na timu kutoka ama kampuni kutoka China. Kwa hiyo kinachotokea miongoni mwa vigezo vya ule mkataba wetu ni kwamba katika pre-season njoo China.
Okay.
Kwa sababu tumesaini deal na wewe. Kwa hiyo mimi of course na kwa sehemu ya China. Pre-season jezi ambazo wanazivaa Manchester zimeandikwa Kichina kabisa kwamba bwana huyu ndio Garnacho, inaandikwa Kichina. Na anapofika kule ana explore, anaenda kwenye maduka, anafanya nini, ma shopping hivyo. Lakini kitu cha pili, kwa mfano Arsenal wanahitaji kutafuta masoko mapya, watu wapya, washakuwa maarufu sana pale EPL. Wanaenda zao Malaysia, wanafika kule wanakutana na fans wapya. Oh, Arsenal imekuja kutrain Malaysia, imekuja kufanya hivi. Kwa hiyo kwa ukubwa wao watu
Kwa ndo maana ya Simba imeenda kutafuta new fans Uturuki.
sasa ndo watu walikuwa wanakuja huko. Simba ukiweka kwenye mizani hivyo vitu vinaingia, hasa kwa mfano kwenye new fans, wanaweza kupata new fans Turkey ama Uturuki. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Watu walikuwa na concern kwamba walidhani wangeenda katika nchi ambazo Simba ni well known, kwa maana wanafahamika, mfano Misri, South Africa, maeneo ambapo unaweza ukafika South Africa ukakutana na Waswahili wakasema bwana, sisi tunaanzisha tawi la Simba Joburg, tuleteni jezi, tuleteni wachezaji wapya mliowasajili, tuleteni hivi vibe.
Unajua. Wabongo kibao. Sawa.
Kwenda maeneo kwa mfano Sudani, Kongo, maeneo ambayo ukisema hii ni Simba imecheza club bingwa robo finali, mtu anasema yes, naweza kununua jezi, naweza kufanya.
Sasa James, mazingira ya Kongo unaweza kuyafananisha na Uturuki au Sudan?
Yani au Sudan. Like are you really bro?
Sasa
Sisi Simba ndo tunatuona huko.
kuna vitu viwili, kuna mitazamo miwili
Kwa sababu hao Yanga waliobaki hapo wenyewe wamepata nini?
kwa maana ya okay.
Kwenda Avic Town wenyewe kwanza wanajifungia mle ndani, hata wananchi hawezi kuwaona.
Sasa
Tumealikwa zetu sisi leo wapi kule?
Young Africans ukileta ki upande mwingine,
Hapana, mimi nazungumzia facts hapo.
ndio maana nakuletea na mimi fact. Kuna upande sasa wa ufundi ambao unauzungumzia wewe, si ndio? Young Africans wana train katika eneo ambalo, kwa sababu nilikuwa naelekea huko, katika eneo ambalo baridi inayowapiga wakija kwenye mechi ligi ikianza wanakutana na baridi same, joto linalowapiga Kigamboni wakija kucheza sijui na maji maji sijui nani, wanakutana na same joto, kwa maana ya weather. Hata hao Liverpool wanaposafiri kwenda sehemu wanazingatia hiyo, kwa sababu tunacheza kwenye baridi, twenzetuni Japan tukakutana na 0 degrees huko. Lakini wewe unaenda kutrain sehemu ambapo Shabalala amevaa gloves, amevaa nani zile mikononi kwa baridi.
Long sleeve.
Unaenda kucheza sehemu ambapo meno kocha anafundisha lakini meno yanagongana hivi. Alafu unarudi
Which is okay kwa sababu kuna mechi za klabu bingwa wanaendaga kwenye nchi zina baridi.
sasa mechi za umeongea vizuri, lakini mechi za klabu bingwa zinakuja lini?
Ndio tunajiandaa na baridi hii.
Kaka.
Baridi sasa inakuja mwezi wa ngapi?
Kwa hiyo wewe hujakubali Simba kwenda zake Taki.
Of course kuna mimi
Hajapenda. After sasa hivi ni summer bro. Kwa hiyo hali ya hewa sio baridi.
sawa, lakini kwenye kibiashara sasa. Mimi nitamani kwa sababu walienda South Africa kucheza na Pirates. Bwana walikutana na wabongo pale ambao wako South Africa, ile love watu walivyojitokeza nilitegemea.
Sasa ngoja nikwambie, hiyo hali ya hewa ya South Africa sasa hizi ni baridi sana.
Okay, sawa. In a business
Wako sahihi.
kuuza jezi,
Yaani wenyewe wamejipanga, wanajua wanachokifanya.
kufungua ma branch mapya, kufungua kwa sababu gani unajua
Uturuki unajua kule watu wanaenda kufanya kuchukua pia biashara eh. Huwezi kujua wameenda kujiconnect vipi pia.
biashara sasa anaenda sasa, okay, biashara anaenda kuchukua mchezaji au kocha au mmiliki wa timu.
Swali zuri.
Hata mchezaji mmoja mmoja tunatengeneza personality ya
Sasa
Sasa wewe mchezaji mmoja mmoja uko zako Uturuki
wachezaji.
wewe unafikiri club kama Simba kweli itakuwa haijajipanga, haijui kwa nini imechagua kwenda Uturuki?
kambini. Of course unajua sio kila ambaye unamuona yuko mbele anapatia kila kitu. Na ndio maana hata hao Manchester City kuna vitu wanafanya lakini baadaye wanagundua wamekosea. Na ambao wana complain au wanasema wakati mwingine hivi vitu ni watu hao wa ndani kwamba bwana, wakati mwingine tunaenda sehemu lakini ukiangalia mantiki kiufundi na nini, mbona kama tungebaki sehemu fulani.
Sawa, James, mimi nimekusikia.
Umeona je?
Mi nilichogundua na ninahisi labda wamekifanya ni kuangalia mazingira mazuri ambayo yatakuwa comfortable kwa wachezaji, kuanzia kulala, sehemu ya kufanya mazoezi, vyakula, unajua zile.
Afrika, Algeria kuna maeneo mazuri ya kulala dozen.
Sasa inawezekana pia na expenses.
Egypt hapo, Alexandria hapo, sijui wapi.
Hapana. Tuiamini Simba, tuamini maamuzi ambayo anayo, tuje kuwalaumu matokeo.
Kwa sababu unajua nini unavyosema Algeria sijui Egypt, unaweza kukuta maisha ya Algeria na Egypt yako juu gharama kuliko Uturuki.
Kuliko Turkey.
Yeah.
Sawa, lakini mimi niliangalia kwa upande huo na ufundi, kiufundi.
Ni maoni yako, hatujayakataa, lakini tumeyapinga kidogo.
Unaona bwana? Sawa, lakini mimi nimeamua kusimama kwenye upande huo kiufundi na business wise.
Haya.
Tuangalie baada ya matokeo kaka.
Matokeo msimu uliopita ilisafiri tena, ilikuwa huko. Matokeo ndo kama
Huko kwa tumerudi tena.
una piga
Kuna namna.
Oya.
jingo.
Nipige jingo eh?
Leo ni chu.